Mafarisayo wakasikia kwamba Yesu alikuwa anapata na kubatiza wanafunzi wengi zaidi kuliko Yohana. Ingawa kwa kweli si Yesu mwenyewe aliyekuwa akibatiza, ila ni wanafunzi wake. Bwana alipojua mambo haya, aliondoka Uyahudi akarudi tena Galilaya. Wakati huo ilimlazimu apitie Samaria. Akafika kwenye mji mmoja wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa mwanawe Yosefu. Huko ndiko kulikokuwa na kile kisima cha Yakobo. Na Yesu alikuwa amechoka kwa kuwa alikuwa ametoka safarini. Akaketi karibu na hicho kisima. Ilikuwa yapata saa 6 mchana. Mwanamke mmoja Msamaria akaja kuteka maji. Yesu akamwambia,
Naomba maji ninywe.
Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Yule mwanamke akamjibu,
Wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Yawezekanaje uniombe nikupe maji ya kunywa?
Wayahudi walikuwa washirikiani kabisa na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia,
Kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, wewe ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai.
Bwana,
Yule mwanamke akamjibu,
wewe huna chombo cha kutekea maji na kisima hiki ni kirefu. Hayo maji ya uzima utayapata wapi? Kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo, ambaye alitupatia kisima hiki ambacho yeye pamoja na watoto wake na mifugo yake walikitumia?
Yesu akamjibu,
Kila mtu anayekunywa maji ya kisima hiki ataona kiu tena, lakini yeyote anywaye maji nitakayompa hataona kiu kamwe. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Yule mwanamke akamwambia,
Bwana, tafadhali nipe maji hayo ili nisipate kiu tena na wala nisije tena hapa kuteka maji.
Yesu akamjibu,
Nenda ukamwite mumeo uje naye hapa.
Yule mwanamke akajibu,
Sina mume.
Yesu akamwambia,
Umesema kweli kuwa huna mume, kwa maana umeshakuwa na wanaume watano, na mwanaume unaishi naye sasa si mume wako.
Yule mwanamke akasema,
Bwana, naona bila shaka wewe ni nabii.
Haya, ninaomba njia iwe hapo.
Njooni mkamuone aliyeniambia siri zangu, hata kabla sijajieleza kwake, awape maji ya uzima. Njooni mkamuone aliyeniambia siri zangu, hata kabla sijajieleza kwake, awape maji ya uzima. Yule atakayekunywa maji yake ya uzima milele, yatakuwa chemchemi ya uzima yakibubujikia ndani yake. Yule atakayekunywa maji yake ya uzima milele, yatakuwa chemchemi ya uzima yakibubujikia ndani yake. Njooni mkamuone aliyeniambia siri zangu, hata kabla sijajieleza kwake, awape maji ya uzima. Njooni mkamuone aliyeniambia siri zangu, hata kabla sijajieleza kwake, awape maji ya uzima. Yule atakayekunywa maji yake ya uzima milele, yatakuwa chemchemi ya uzima yakibubujikia ndani yake. Yule Chemchemi ya